Ambazo ni za mtoto mwenyewe. Mtoto huyu kama wakati tunafanya uchunguzi pale mama yuko kwenye uchungu, tunafanya ufuatiliaji, tukaona mtoto mapigo yake ya moyo yanaenda ambavyo sio kawaida, inawezekana yako juu sana au yako chini sana, na tunaona kwamba kuna hatari hapa. Mtoto huyu anavyoendelea kuwepo inapunguza mtiririko wa oxygen kwenye ubongo, basi huyu mama itabidi ajifungue kwa upasuaji, kwa sababu sasa tutakuwa tunasema tuna kitu tunaita non reassuring fetal status. Kwa hiyo mama atajifungua kwa upasuaji. Lakini kama pia mtoto amelala vibaya, kwa mfano kama mtoto amelala ametanguliza matako, breech presentation tunasema, mtoto ametanguliza mkono au ametanguliza kitu kingine tofauti na kichwa, na ukafanya assessment zako ukaona huyu mtoto hawezi kutoka kwa njia ya kawaida au amelala kwenye mlalo ambao mtoto hawezi kutoka, basi huyu mama atajifungua kwa upasuaji. Lakini pia kwenye sababu nyingine ambazo ni za mtoto, inawezekana mtoto huyu akawa ni mkubwa, unafanya estimate zako unaona huyu mtoto ni zaidi ya kilo 4. Kwa hiyo probability kubwa huyu mama kumtoa kawaida inaweza ikawa ni changamoto, ukapitia changamoto ya kitu tunaita shoulder dystocia pale mtoto ameshatoka, lakini lile bega likashindwa kutoka na ukapata changamoto. Kwa kama utakuwa umeweza kuestimate mapema, basi huyu mama anaweza akajifungua kawaida. Lakini pia na angalizo pia, kama mama alishawahi kupitisha uzito huo huo kwenye mimba zilizopita, kwa hiyo you can give a chance kwamba huyu mama anaweza akajifungua kawaida. Lakini pia kwenye mtoto hapa, sababu nyingine inaweza ikawa ni ile kuumbika vibaya kwa mtoto, tunasema congenital anomalies. Yani mtoto labda ana kichwa kikubwa, umefanya ultrasound yako fetal scan, umegundua kwamba huyu mtoto ana kichwa kikubwa na unajua kabisa hataweza kutoka kwa huyu mama, lazima utampangia upasuaji.